Karibu Tuzo Online.
Baada ya kutesa kwa takriban misimu 6 kwenye ligi kuu bara, akifanikiwa kutwaa tuzo 6 za kipa bora wa ligi hiyo, rasmi kipa wa Simba Aishi Manula ameingia kwenye vita ya ufalme na kipa namba 1 wa Yanga Djigui Diarra ambaye naye ameanza vizuri. Manula aliibuka kinara wa clean sheet kucheza bila kufungwa msimu uliopita kwenye ligi kuu bara, akifanikiwa kuwa nazo 18. Msimu huu ambapo Simba na Yanga kila moja imecheza mechi mbili ndani ya ligi kuu bara, Manula na Diarra kila mmoja ana clean sheet 2. Manula alikusanya clean sheet hizo dhidi ya Biashara United katika mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, na clean sheet ya pili aliipata dhidi ya Dodoma Jiji wakati Simba ikishinda bao 1-0. Kwa upande wa Diarra, clean sheet ya kwanza aliipata dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Yanga iliweza kushinda bao 1-0, huku ya pili akiipata dhidi ya Geita Gold ambayo nayo waliweza kushinda bao 1-0. Kwa kuwa ni mwanzo wa msimu na ligi inaendelea, ni suala la kusubiri na kuona nani ambaye atakuwa nani, kwa kuwa kila timu inahitaji ushindi. Lakini mchezaji wa zamani wa Simba King Kibadeni amesema kuwa vijana ambao wanacheza mpira kwa sasa wanapaswa kujituma ili waweze kupata ushindi kwenye mechi ambazo wanazipata, tofauti na zamani ambapo hakukuwa na wadhamini na walikuwa wanacheza mpira na kuondoka. Kuhusu Simba, Kibadeni amesema kuwa ina kikosi kizuri ila watu wanapenda matokeo na mechi zake za hivi karibuni haikuwa na matokeo mazuri, hivyo inapaswa kutokuwa na haraka. Lakini pia kuhusu wachezaji wawili ambao waliuzwa ambao ni Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama, ilikuwa ni biashara, hivyo pesa iliyopatikana itatumika kutafuta ushindi. Hayo yalikuwa ni maneno ya King Kibadeni. Lakini mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa usajili wa Yanga golikipa huyu anaweza kuja kuwa changamoto kwa Aishi Manula ambaye misimu 6 mfululizo ameweza kuwa golikipa bora? Usisahau kutuachia maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.